Tumsifu Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Mkate wa Leo, karibu sana kwenye kipindi hiki cha baraka, kipindi cha manufaa, kipindi chenye mchanganyiko wa maarifa, kipindi ambacho kinatufunulia mambo mbalimbali yaliyofichika. Karibu sana ujisikie huko pamoja nami. Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 19. Tuangalie tukio moja hapa. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa. Na masikini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini auburudishe ulimi wangu, kwa maana ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipokea mabaya, alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu na sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kuja huku wasikwenda, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasiweze kuja kwetu. Akasema, Baba, basi nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije nao pia wakaja wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Amen. Pendwa, hii habari inasisimua, ni ya aina yake kabisa. Habari hii inamhusu tajiri na maskini Lazaro. Tajiri jina lake halitajwi hapa, lakini huyu maskini anaitwa Lazaro. Hawa kila mmoja walikuwa na maisha yake. Tajiri alikuwa na maisha ya anasa kwa sababu alikuwa na mali mengi, maisha alikula alichotaka, alifanya alivyotaka. Huyu maskini Biblia inasema hakuwa na cha kufanya isipokuwa alipelekwa kwenye geti la huyu tajiri, akawa yuko pale anasubiri makombo ya yule tajiri, halafu anakula. Yawezekana labda yule tajiri aliruhusu makombo yake kuliwa na huyu maskini. Basi kwa hiyo huyu bwana Biblia inasema alikuwa anajishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule bwana. Bwana yule akimaliza kula, wanamkusanyia, wanampelekea, wanampa. Ikawa maisha yao yakaendelea hivyo, maskini anateseka, tajiri anafurahi. Ikawa siku moja huyu Lazaro akafa. Biblia inasema akachukuliwa mpaka kifuani mwa Ibrahimu, alipelekwa na malaika mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu, akawa anatunzwa pale. Mwisho wa siku tajiri naye akafa akazikwa. Biblia inasema akafa akazikwa. Kulikuwa na tofauti hiyo ya vifo vyao. Kifo cha wa kwanza alipokufa hakuzikwa, alichukuliwa. Huyu alipokufa akazikwa. Biblia inasema alipoinua macho yake akajikuta yuko matatani, yuko katikati ya moto kule kuzimu, kwenye mateso mengi.
Akaanza kulia, nafanyaje? Kawa siku moja akainua macho yake akamwona Ibrahimu, akamwona na Lazaro pale kifuani mwa Ibrahimu. Akamwita Ibrahimu, baba Ibrahimu, nisaidie. Nini? Mbia nateseka sana na huu moto. Kwa hiyo nikufanyeje? Mbia nakuomba umtume Lazaro aende kule nyumbani awahubirie ndugu zangu watano, masije wakaja hapa nao kwenye mateso. Ibrahimu akamwambia, sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa hapa. Sisi hatuwezi kuja huko wala ninyi hamwezi kuja huko. Wala Ibrahimu wala Lazaro hawezi kwenda huko tena alikotoka. Kule kuna akina Musa, manabii wako kule. Wasipowasikiliza hao, kuna nafasi nyingine. Huyu hawezi. Ambia huyu akienda kwa mtu anayetoka kwa wafu, akienda watatubu. Akamwambia kama wakishindwa kuwasikiliza akina Musa na manabii wengine, hata mtu akitoka huku hawawezi kumsikiliza, hawatamsikiliza. Kwa hiyo yule bwana akabaki anateseka na Lazaro anafurahi. Jambo muhimu hapa ni hili: dhambi inaonekana kwa huyu bwana kwa sababu ya namna ya maisha yake aliyokuwa nayo. Aliyatumia vibaya maisha yake na Lazaro aliyatumia maisha yake vema. Na kwa sababu hiyo kila mmoja akalipwa sawasawa na maisha yake aliyokuwa akiishi kule duniani. Tajiri anaenda kwenye moto kwa sababu hakuwajali maskini. Hakujali maskini. Alijifurahisha kweli, alifurahi sana. Hata leo wako watu wanaofurahisha maisha yao, maisha yao hawana shida kabisa. Wanajifurahisha watakavyo, wanafanya watakavyo, bila kujali wenye shida. Wapo wa namna hii. Sawa sawa na huyu bwana, siku ya mwisho wote wataenda kwenye mateso, wanaofanya hivi bila kuwajali maskini. Ilikuwa tabia ya huyu bwana mbaya kabisa. Anakula, akimaliza kula, hata labda ameyatemea temea yale makombo, anaambia mpelekeni. Ilikuwa tabia mbaya sana. Ona, kwa tabia yake mbaya bado anataka tena amtumie yule yule aliyemtesa kuwapelekea ndugu zake habari. Anamwambia baba Ibrahimu, mtume Lazaro. Kwanza alianza kusema achovye walau mkono wake aje au nani anisaidie hapa nateseka na moto, akasema haiwezekani. Sasa mtume tena anasema mtume kule duniani. Kwa hiyo anaona kwamba sasa anastahili kutumwa wakati alikuwa anamtesa. Hii ni ajabu kweli. Kabla hapo alionekana hawezi kutumwa hata kitu, aliruhusiwa tu kula makombo, lakini hapa anasubutu kumtuma. Kama akaambiwa haiwezekani, mamlaka yako imeishia hapo. Ndugu zangu wapendwa, wewe una mali sijui, lakini unaye maskini karibu yako sijui. Jambo muhimu sio hilo. Kuwa na mali ni jambo moja, lakini unazitumiaje mali zako? Mali zako zitumie kwa utukufu wa Mungu, kwa kuwasaidia na wengine, la sivyo utajikuta matatani kama huyu tajiri. La sivyo utajikuta matatani kama huyu tajiri. Mungu wetu atusaidie. Mali alizotupa Mungu tulizozitafuta wenyewe na tukazipata, tuzitumie kwa usifa na utukufu wa Mungu, la sivyo tutajikuta matatani na kupotea. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Tukutane tena kwenye kipindi kinachokuja. Endelea kuyaishi maisha mema wewe ambayo umechagua kuyaishi haya mema. Na wewe uliyechagua kuishi maisha hayo ya tajiri, shauri yako, lakini Mungu atusaidie mimi na wewe tuyafikie maisha ya Lazaro ya kwenda kifuani mwa Ibrahimu na kustarehe milele. Mungu wa mbinguni atusaidie, atubariki. Usiache kuniunga mkono kwa kusubscribe kwenye akaunti yangu. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akubariki. Kwa jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.